Bwana, leo nimekuletea historia nyingine ya mwanadada mwanamuziki mashuhuri ulimwenguni ambaye amewahi kufanya mambo makubwa sana katika tasnia ya music, yani music industry. Si mwingine bali ni Jennifer Lopez maarufu kwa jina la J-Lo. Tunataka tuone alizaliwa wapi, maisha ya muziki pamoja na filamu ambazo amewahi kuigiza na umaarufu wake alionao. Habari zake zote utazipata katika chaneli hii ya Musa Bigambo, naomba uendelee kuwa na mimi, naamini hautajutia. City tarehe 24 Julai mwaka 1969. Lakini pia tunaona kwamba Jennifer Lopez yani J-Lo alianza kuimba na kuigiza filamu mnamo mwaka 1996 ambapo alicheza movie mbalimbali na kuigiza movie kadhaa wa kadha. Yani tunaona kwamba tofauti na masuala ya music industry katika masuala ya soko la industry music, lakini pia tunaona kwamba alikuwa anashiriki katika movie mbalimbali ambazo zilimletea umaarufu mkubwa ulimwenguni. Si mwingine bali ni J-Lo yani Jennifer Lopez. Mwaka 1997 alishiriki katika movie ya Anaconda, movie ambayo iliuza vizuri na kufahamika ulimwenguni kote. Movie ya Anaconda mwanadada huyu alishiriki ambaye ni J-Lo yani Jennifer Lopez mwaka 97, ambapo tunaona movie hiyo ilifanya vizuri. Lakini tunaangalia pia J-Lo na ameingia katika ndoa yake mnamo mwaka 1997, lakini pia inakadiriwa kwamba amewahi kuwa na mahusiano na wanamuziki maarufu kama P. Diddy, Drake, kuna Gaspar pamoja na Marc Anthony ambao tunaona walikuwa naye katika mahusiano. Lakini pia Jennifer Lopez huyu bwana ambao ni J-Lo, yeye amewahi kutoa nyimbo kadha wa kadha, yani amewahi kutoa nyimbo nyingi sana katika masuala yake ya muziki. Nyimbo ni nyingi sana tukiweza kuzitaja hapa, lakini tunaweza tukakesha, lakini leo nitakuletea nyimbo chache tu, baadhi ya nyimbo ambazo zimewahi kufanya vizuri sana katika soko la music industry ulimwenguni. Mojawapo ya nyimbo hizo ni pamoja na Papi on the Floor ambayo ilifanya vizuri sana, kuna I'm Into You, kuna This Is Me, kuna All I Have, kuna Rauw Alejandro ambayo tunaona nyimbo ilifanya vizuri sana, na ukisikiliza nyimbo hii kwa kweli ina ujumbe mzuri sana wa kufikisha ujumbe na kuburudisha katika nyanja zote za kimuziki. Ni nyimbo inayoitwa Rauw Alejandro. Kuna nyingine inaitwa Waiting for Tonight. Lakini tunaangalia kwamba hizi ni baadhi tu ya nyimbo ambazo mwanadada huyu nguli wa muziki ulimwenguni si mwingine bali ni J-Lo yani Jennifer Lopez amewahi kuzitoa. Ni nyimbo nyingi sana, lakini hapa nimekutajia nyimbo kadhaa tu ambazo unaweza ukafikiria na ukazijua bila zikakukumbusha mbali kwa miaka hiyo ambayo zilifanya katika masoko ya music industry. Lakini tunaangalia kwamba huyu J-Lo yani Jennifer Lopez kwa sasa anakadiriwa kuwa mwanamuziki tajiri mwenye utajiri zaidi ya dola 400. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni utajiri mkubwa sana, zaidi ya dola 400 ni fedha nyingi sana ulimwenguni kwa watu ambao wanajishughulisha na masuala ya music, yani music industry. Lakini pia J-Lo huyu bwana ni mtoto wa pili kuzaliwa kati ya watoto watatu. Wa kwanza anaitwa Liz Lopez na wa mwisho anaitwa Linda Lopez. Wote ni raia wa Marekani. Lakini tunaangalia kabisa kwamba miongoni mwa movie alizowahi kucheza mwanadada huyu Jennifer Lopez ni pamoja na Anaconda, kuna nyingine inaitwa Selena. Hizi ni movie ambazo amewahi kuzicheza mwanadada huyu Jennifer Lopez yani J-Lo. Leo bwana nimekuletea historia tu fupi na makala fupi inayomhusu mwanadada huyu na mwanamuziki ulimwenguni, si mwingine bali ni Jennifer Lopez. Lakini endelea kuona mimi katika vipindi vingine, nitakuletea historia mbalimbali za watu ambao wamewahi kufanya vizuri sana katika masuala ya music, yani music industry ulimwenguni, na waendelea kukumbukwa. Ulikuwa na mimi Musa Bigambo katika channel yenu pendwa ya Musa Bigambo TV. Lakini unapotembea channel yetu usisahau kuviews, kulike pamoja na kutoa comment mbalimbali. Lakini ukifanya hivyo tutakuwa tunaenda sawa. Niwatakie mchana mwema, naendelea kuwa na mimi katika vipindi vijavyo.